Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa nchi, habari za nchi mzima, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Kwa nini tumesema habari za mashariki? Ni kwa sababu habari za machafuko yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo habari zinazojiri kwa sasa na kugonga vichwa vya habari pamoja na kuvuisha mate mengi. Tunakuletea vile vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Julai 30 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika yale yale tuliyokuandalia ambayo tunakuandalia leo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ni kuhusu mauaji ambayo yalitokea katika mji mdogo wa Komanda, mji wa kibiashara wa Komanda, mji ambao bila shaka ulikuwa bado kushuhudia mauaji ya aina hii. Nini kilitokea baada ya mauaji na wakati wa mazishi na baada ya mazishi? Ikumbukwe hapa kwamba pongezi za rambirambi zinatokea karibia kona zote kutokana na mauaji hayo ambayo yameweza kushuhudiwa mwishoni mwa wiki huko mkoani Ituri, tarafani Irumu, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho ili ufahamu mengi. Nini yalikuwa kabla ya mauaji, baada ya mauaji, wakati wa mazishi na baada ya mazishi. Hivi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini usisahau kauli mbiu ambayo wewe ambayo bado hauja subscribe, tafadhali usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kusambaza kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na hiyo itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kwenda mbali, mtazamaji pia msikilizaji, katika hali ambayo tumekuandalia leo, tunakwenda kufanya mahojiano na Bwana Christophe Munyenderu ambaye huyo ni mwenyekiti wa asasi, yani mwenyekiti wa shirika lisilokuwa la kiserikali anayetetea haki za binadamu, shirika linalojulikana kwa jina la CRDH. Ni shirika la kutetea haki za binadamu katika maeneo hayo ya mkoa wa Ituri. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza mahojiano yetu. Bwana Christophe Munyenderu, kwanza kabisa habari za leo asubuhi ya leo, na jaribu kutupa picha halisi ya mambo kadiri yalivyokuwa kwanza kabla ya mauaji hadi kufikia mauaji. Karibu kwa channel yetu pendelevu ya Kuna Nini News.
Jambo mtangazaji na mpasaji wa habari kunako Kuna Nini News. Mbele mauaji iweze kutokea ndani ya muji ya Komanda tangu mwaka 2021 ndipo adui aliweza akajipenyeza kwenye muji ya Komanda, na baadaye hali ilikuwa ni salama. Hali tulikuwa na tumesahabu hiyo hali ya mauaji, na ilikuwa kwa mtayarisho ya jubilei ya wa Croise ya parokia ya Mtakatifu Bienheureuse Anuarite ya Komanda, ambapo Wakroise walikuwa wakitayarisha hiyo jubileo, na ilikuwa ya kueneza miaka 25, na kwa siku ya Sabato walikuwa kwenye kanisa wakamaliza vizuri, na walikuwa wangeliweza kurudi nyumbani, la kwani siku ya Jumapili ilikuwa ikifata siku ya Sabato, ndipo walilala kwenye kanisa wakichunga kanisa iweze ikaingia siku ya yenga, na ndipo hapo watu walikuwa wamemaliza hiyo sherehe. Watu hata wakaaji kumuji, hakuna yule ambaye alikuwa hata na habari ama fununu fulani kwamba adui anakuwa pembezoni za muji. Watu walilala, hakuna ambaye alikuwa anajua kama nini ambayo iko.
Kia kushangaza, ilipofika majira ya saa 7 ya usiku mpaka 3h du matin, yani saa 9 ya hiyo ya kuamkia, ambapo adui tukasikia kwanza milio ya risasi na wakaaji mjini tulijua ni adui, yani wawizi ambao tu wanajipenyeza ndani ya mji na kutoka na kurudi. Kia kushangaza, ilipofika asubuhi, watu kuja kuangalia nyumba zimechomwa, gari na hata watu ndani ya mji. Na kwa mstuko kubwa ni wakati watu walipofika kwenye parokia ya Kikatoliki kwenda kuta mili za wandugu zetu zengi ambazo zilikuwa zimeweza kuuawa, na hiyo iliweza kuleta hoga sana ndani ya wakaaji. Na hiyo asubuhi watu walikosa watamlilia nani, na kia kushangaza adui aliua akamaliza mauaji hiyo na akaenda ndani ya pori, na watu watoto wakaweza kubebwa porini, na ndivyo picha iliweza ikiendelea, kwa sababu watu waliamka kwenda kutizama. Kila mtu alikuwa akifika na kukamata na kutia mikono yake juu ya kichwa kwa ajili ya mshangao ya hiyo mambo ambayo iliweza ikajitokeza wakati watu walikuwa kwenye kanisa, yanakie kigeuka kilio.
Bwana Christophe, ningependa kujua vile vile kutoka kwako, baada ya mauaji hayo kutokea, mji wa Komanda ulikuwaje? Hali ilikuwaje? Wakaaji, watu walijisikiaje? Jaribu tu kutupatia mazingira ambayo yaliweza kutokea baada ya mauaji hayo.
Baada ya mauaji hayo, raia waliweza kuwa na mshtuko na hata watu walikosa wafanye nini, na kwa kweli iliweza kushtua, kwani hata bila kuambia watu wafunge makazi zao, watu walifunga, na hata makanisa zingine hawakuweza kufungua milango ili waweze wakaende kuswali, yani kuabudu. Watembezaji pikipiki walifunga, ni kusema kazi zote mjini Komanda ziliweza zikafunga, kwani ilikuwa kitu kya mustuko kabambi, kya mustuko, na wengi wakakamata njia ya kukimbia wakaenda Bunia. Wale ambao walikuwa na roho wakaweza kushikilia na kuweza kuchunguza na kuikala, lakini jibu zilikuwa zikikosa. Ilikuwa kilio juu ya kilio, kwani ni watu wengi ambao waliweza kufariki. Hata vijana ambao wanakuwa na nguvu nao vile nguvu iliwaishia wakati walipoenda kuta hali kama na hiyo kuweza kujitokeza. Inakuwa mara ya ine nikizani adui kuweza kuingia ndani ya usultani ya Basili, kwani kumepita miaka kadhaa, lakini ijapokuwa adui anakuwa akiingia, hatujawahi kupoteza watu kuwa na idadi nyingi kama na hiyo, na ndiyo iliweza kuleta mshtuko kwa watu na hali ikaweza kuharibika, na hata ilipofika majira ya mchana watu walianza kuwaza vibaya na hata wakaanza kulaumu jeshi, wakalaumu Casque Bleu ya MONUSCO ya Umoja wa Mataifa kuona namna gani watu wanaweza kufariki na hata hakuna mlio ya risasi fulani ambayo adui aliweza kusikia wakati walikuwa wakimfuata.
Kuna Nini News ilipata habari ya kwamba ni watu 43 waliouawa.
Adui aliweza kuua jeshi ya FARDC ilikuwepo, ya majeshi ya MONUSCO walikuwepo ndani ya mji wa Komanda, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kuendelea na adui aliweza kuua bila shida yoyote.
Je, siku ya mazishi wote walizikwa kwa kaburi moja au labda kuna wale ambao waliosafirishwa sehemu mbalimbali, au huenda kukawe wale ambao maiti zao hazikuonekana? Jaribu kutupa mwangaza.
Wakati ilipofika wakati ya mazishi, unajua wakati watu walikuwa tumewapoteza wandugu zetu, kulikuwa wale ambao waliweza kuuawa hapo kwenye kanisa na wengine waliweza kuuawa ndani ya muji, na ndipo wale ambao waliweza kuuawa ndani ya muji, wao familia walikuwa wakiomba na serikali iliweza kuwakubalia ili waweze kupeleka mili mahali ambapo jamaa zingine zinapatikana, na zaidi sana mili ambazo ziliweza kutoka zilienda ngambo ya mtaa wa Beni kunako muji ya Kivu ya Kaskazini, na mili zingine ambazo ziliweza kubaki, kulibaki zile ambazo ziliweza kuchomwa ndani ya gari na hata ingine ya mtoto kidogo ambayo iliweza kuishiriria ndani ya moto ndani ya nyumba. Lakini mili zingine hizo 38 waliweza kuzikwa ndani ya shimo moja, na ilikuwa baada ya misa ambayo iliweza kusomwa kunako parokia ya Mtakatifu Anuarite ya parokia ya hapa Komanda, la ndiyo mili ambazo ziliweza kuzikwa ndani ya kaburi moja ambayo inakuwa hata kukeuka mila na desturi za Kiafrika.
Na baada ya mauaji pia mazishi, je, wakuu wa viongozi wa serikali au labda viongozi mbalimbali wa jeshi na wengineo, kuna ujumbe wowote au kuliwasili wajumbe tofauti kuhusiana na hali hiyo au tukio hilo la majonzi?
Lakini hiyo vita imeweza kutuingiza kwa mila ambazo tulikuwa na hatujawahi kusikia kwa Kiafrika kama mili za watu zinaweza kuingia ndani ya shimo moja.
Walitoa ujumbe gani?
Baada ya hiyo mauaji, serikali yetu ya Kongo iliweza ikafika na ikaweza kuzungumza yale ambayo wanaweza wakazungumza, na hata wakati ya misa kulifika wakati ambapo watu waliweza kupewa neno fupi ya kuweza kuzungumza kwa ajili ya hiyo mauaji. Lakini mbele ya kwenda kwenye kanisa, mkuu wa jeshi ya 32e Region Militaire ya Ituri aliweza kufika, Generale Mandefu aliweza kufika na alifika na administrator wa territoire ya Irumu, na wakaweza kwanza kupongeza raia, na hata mkuu wa jeshi akasema kwamba hiyo mauaji inaonekana kama kunakuwa raia ambao waliweza kusaidia adui ili aweze kufika hapa. Ndiyo tunajua kama miongoni mwa raia kunakuwa wale ambao wameweza kuungana na adui, lakini kwetu ni kusema kwamba inakuwa tena kushangaa sisi kama raia, wakati ambapo jeshi inazungumza kusema kwamba adui aliweza kusaidiwa na raia, ijapokuwa tunajua kwamba jeshi nakuwa na vyombo vya ujasusi ya kuweza kufuatilia ili waweze kujua ni nini ambayo inapitika. Wakati ambapo mauaji imeweza kufanyika, ndipo wakati inakuja kusemeka, ilileta uchungu sana ndani ya raia, kwa sababu sisi tulienda kuta kwamba inakuwa kama wanasema ni sisi raia sisi wenyewe ambao tuliweza kujua, ijapokuwa tunajua kwamba jeshi ambayo inakuwa na maservisi na renseignement ambao wangeweza kujua ya kwamba mambo fulani iko napitika, wangeweza kutia mkono kwa wale ambao wanakuwa wakisaidiana na adui, ama wangeweza kukamata mipangilio kujua kwamba kuna wa raia fulani ambao wanakuwa wakitumika na adui na wanapanga mambo fulani kwenye muji ili waweze kuua raia, wangeweza kukamata madispositif mbele ya wakati, lakini adui kuua raia na hata risasi moja ya jeshi pasipo kulia, kwetu tunasema kwamba Ni huzuni sana, ni huzuni. Na hata ndani ya wakati watu walikuwa kwenye misa na wakati walipopea sauti mbalimbali, kulikuwa wanabunge wa jimbo la Ituri ambao waliweza kufika na hata nao waliweza kuzungumza, wakasema kwamba hii mambo ambayo iliweza kupitika ni mambo ya sabotage, ni kazarau ambayo iliweza kuwa ndani yayo ili adui aweze kufikia hiko kiwango. Na hata wanabunge wakasema ni sharti sheria iweze kufuatilia ili wakuu ya jeshi ambao wanapatikana kwa Komanda waweze wakaojiwa ili waweze kuleta maelezi zaidi kuhusu hii maafa ya kifo ambayo imeweza kujitokeza mjini Komanda. Na hata wakazungumzia kusema ni sharti MONUSCO nao waweze kuuliziwa, na zaidi sana wengi waliweza kusema ni sharti MONUSCO iweze ikatoka nchini Kongo kwa sababu hawakuona kazi ambayo wanafanya, kwani wao wanakuwa na vyombo kabambi kabambi ambavyo vingeweza kuona ni mahali wapi adui anakuwa akitayarisha mauaji. Na hata ujumbe ingine ya umoja ya makabila za Ituri Inadi aliweza akazungumuza akasema hata hii mla ya etat de siege haifanyi kitu, ni sharti ingaliweza kutoka. Ni kusema watu waliweza kuzungumuza mambo mengi, na unajua ilikuwa kasirani kuona mili za wandugu zetu ambazo zimeweza kuuawa.
Kwa sasa hali ya operesheni za pamoja ambazo zinaunganisha jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF, operesheni zilizopachikwa jina la Shujaa zinaendeleaje?
Kila mtu aliweza kuzungumuza yale ambayo raia wanazungumuza kwa uficho, na wakaonyesha kwamba hii etat de siege imeshindwa kuangalia watu wamefariki hivi, na hata ukienda kuta na nchi kabambi kabambi nao wameendelea kuzungumzia hii mauaji ya ambayo iliweza kupitika Komanda, ambapo tuliweza tukawapoteza raia zaidi ya 40
Au baada ya mkasa huu kutokea, kuna ujumbe wowote walioutoa haswa wa kuhakikisha kwamba watafanya kila wawezalo ili hali kama hiyo isitokee tena? Bila shaka inafahamika wazi kwamba ADF ni wajanja na huwa wanatokea sehemu ambazo jeshi la serikali au muungano huo hawapo, na mara na mara wanashtusha, wanashtukiza, wanaendesha vitendo vyao hivyo wakati watu wamezubaa, au jeshi la taifa au muungano wenyewe wa jeshi la Kongo na Uganda wamekuwa kama wamezubaa na kufikiria huenda ADF hayupo.
pasipo kusikia jeshi la Congo FARDC wanapambana na adui, pasipo kusikia hata usaidizi wa jeshi la MONUSCO nao vile kuingilia kati.
Ni wakati huo ndio hutokea na kuendesha vitendo vyao hivyo. Je, kuna ujumbe wowote walioutoa au kuna labda matumaini waliowapa waongozi wa kijeshi kwa kuhakikisha kwamba kesho, kesho kutwa mauaji kama hayo yasitokee tena? Kuna mikakati yoyote walioahidia, licha ya kwamba hawawezi kuambia mikakati iliyochukuliwa, lakini kuna ahadi yoyote waliowapa ya matumaini kwamba watafanya kila wawezalo ili tukio kama hilo lisitokee tena?
Kulingana na maoperation za pamoja zinazounganisha jeshi ya Congo FARDC na jeshi ya Uganda UPDF, wakati hizo maoperation ziliweza kuanja, sisi kama raia tulikuwa na kuzishukuru, kwani tulijua kwamba zinakuja kutusaidia kwa kumaliza hii mauaji ya kiugaidi ya wahuni wa Uganda ADF. Kia kushangaza ni kwenda kuta hata mpaka sasa hizo maoperation ziko, lakini adui anaendelea akiua raia. Na hizo maoperation walikuwa wamezipeleka ngambo za mtaa ya Mambasa, Na sisi tulikuwa tukilaumu namna ambapo wanakuwa wakifanya hizo maoperation, kwa sababu mahali ambapo adui walioanza kumpiga huko mbeleni, wakati wanapoenda ngambo ambapo adui amekimbia, hawakamate madispositif, hawakamate mbinu za kuweza kufunga ili adui asiweze kurudi mahali ambapo walikuwa wameweza kumfukuza. Na utenda kuta ndio maana unaenda adui anakuwa akirudi siku baada za siku, wakati wanapompiga ngambo fulani anarudi tena mahali ambapo wameweza kumfukuza, na huko anaenda akifaa maafa ya kuwaua watu. Sisi tunadhani ya kwamba, na ombi ni kusema hizi ma operation za pamoja za zinazounganisha jeshi ya Uganda na ya Kongo wangeliweza kubadili mbinu za kupigana na huyo adui ADF. Wangeliweza kuona namna gani ya kukinga raia, wasiache njia kwa adui ili aweze kuua waraia mahali ambapo walikuwa wamesikia kuona usalama imeweza kuingia. Na sisi tunaendelea kusema kwamba ni sharti hii mauaji ya kiunyama ambayo imeweza kupitika ndani ya mji ya Komanda iwe mauaji ya mwisho, na kama mauaji naweza ikaendelea, tutasema ya kwamba hii vita watu wameikamata kama business ambayo wao wanakuwa wakitajirika kupitia mauaji ya waraia, kwani tunajua kama vita inakula pesa nyingi, na wakati ambapo hawataki kuyamaliza, wale maofisa ambao wanakuwa wakiongoza hizo vita wanakuwa wakipata pesa nyingi kutoka kwenye government ili waweze kuwa wakishuhudia kusema kwamba vita inaendelea, ili waweze kuwatoshea pesa nyingi ndani ya mfuko ya serikali, ijapokuwa na sirtere sisi ambao tunakuwa tukiangalia na hakuna ambayo wanakuwa wakifanya. Ndio maana tunasema kwamba kwa kula na tukilaani hii mauaji, tunasema iwe mauaji ya mwisho, waweze kupangilia vizuri namna gani waweze kumfika huyo adui ADF. Mambo ya kusikia tena adui anaua, sisi kwa kweli itakuwa kusema kwamba wamekamata kama business. Tangu adui ameweza kuwaua watu hapa kukomanda, sisi kama raia tulikuwa tukitarajia kusikia hata bomu kabambi kabambi kuweza kulia kwa kufuatilia kwa kupiga huyo adui mahali ambapo ameweza kukimbia. Wakati wanaposema anakuwa amewabeba waraia, wanaanza kuta kwamba kupiga hizo bomu kabambi kabambi zitaua na hao maraia. Wakati hawapigi hizo bomu, adui anabaki na raia, na wakati anabaki na raia siku nyingi, raia wanaanza kumfunza hiyo mambo ya kiugaidi, na ndipo tena kuta na hao maraia ambao wameweza kubebwa kwa kushurutishwa wanageuka adui ADF pasipo kutaka kwao. Ndiyo maana ni sharti wakuwa wakifanya mbio kwa kumfika adui, kwa kumpiga, ili waweze kuona nusu ya wale maraia ambao wataweza kutoka, waweze kutoka, na wale ambao wataweza kupata bahati mbaya ya kufariki huko, sharti kikundi hicho na kimeweza kuisha, na tusiweze kuwa tukisaidia adui kumpatia siku nyingi kwa kuweza kufunza tena materoristi wengine miongoni mwa waraia wale ambao wameweza kubeba.
Nimeshukuru sana kwa mafasilio mengi ambao umeweza kutupa na ambao umetoa muda wako kwa ajili ya kuwaelewesha watazamaji pia wasikilizaji wetu wa Kuna Nini News yale ambao yameshuhudiwa katika maeneo hayo ya Komanda baada ya mauaji yaliyotokea. Labda kuna ujumbe wowote ambao unaweza kuutoa, iwe kwa serikali, jeshi la taifa, hata vile kwa wakaaji ambao ndio wanawaathirika zaidi wananchi.
Unaenda kuta wakati anapobeba watoto na watoto wanakuwa wakiwafunza hiyo mambo ya kiugaidi, ya kiterrorist, na inakuwa kugumu wakati kikundi kinakuwa kikijisaidia kwa kupata effective, kwa kupata tena idadi ya majeshi ambao wanakuwa wakienda wakifunza miongoni mwa wale maraia ambao wanakuwa wamewabeba huko porini. Ujumbe wetu ambayo tunatoa kwa government yetu ya Kongo, zaidi sana tunatoa mwito wetu kwa Rais Wa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi, kuonesha kwamba hii mauaji imeweza kufanya miaka nyingi, ambapo adui ameua watu kuanja Beni, Irumu, Mambasa. Huko ni ADF ambayo watu wanakuwa wakisema kila siku, siku kwa siku, na imewaua watu wengi na wengi imewabeba porini na hata miji zimebomoka. Sisi tunadhani kwamba government yetu ya Kongo ingeliweza kujifunza zaidi kwa ajili ya hiki kikundi kia Uganda, kia ADF, ambacho kinadaiwa kwamba ni wahuni ambao waliweza kutokea huko Uganda, lakini wasiweze kusababu kwamba wanakuwa wameungana na hizo mainji Islamic ambazo zinakuwa na magaidi wa nguvu ambao wamefanya kiterrorist miaka nyingi. Ni sharti nchi yetu iweze kuenda waweze kujifunza kidiplomasia nzuri na waweze kujifunza kwa mainchi zingine ambazo hivyo vikundi vya magaidi wa terrorist waliweza kuingia na wameweza kumaliza, waweze kuwauliza wameweza kumaliza hivyo vikundi namna gani, na wakati watakapo kufanya kidiplomasia na nchi zingine ambazo ziliweza kupatwa na vita kama na hizi ambazo magaidi materrorist walikuwa wakipita na wameweza kuzimaliza, iweze kuwa funzo kwao, kwa jeshi letu la Kongo na jeshi la Uganda ambao wanakuwa ndani ya ma operation za pamoja Shujaa, tunawaomba na waweze kufanya iwezekanavyo kwa siku kidogo hii adui ambayo wameweza kurudisha ndani ya mtaa ya Irumu waweze kuona namna gani kuifyeka na waweze kuipiga. Sisi tunakuwa tukitazama mto ya Ituri, wakati wanapopiga adui Irumu wakampiga na huko Mambasa, wanamtia katikati ya hiyo mto, adui atakosa mahali kwa kukimbilia na ataweza kujitupa ndani ya hiyo mto, na tunadhani itakuwa mwisho yake, kama vile wana wa Israeli walipotoka Misri, watu wa Egypto ambao wa maskari walikuwa wakifata hao watoto wachaguliwa wa Mungu waliweza kupotelea ndani ya maji, na sisi tunakuwa na maji na mito kabambi kabambi, ambapo wakiweza kutenga hizo maoperation vizuri, adui yeye mwenyewe ataweza kujitupa ndani ya maji. Na ya pili ni kuwaoneshea kwamba huyo adui anakuwa akijiatake ku population, kuwa raia. Wakati wanapopigana na adui, wakuwe wakikamata mipangilio ya kuweza kukinga miji fulani fulani ambazo zinakuwa karibu, ambapo wanakuwa wakipitiza hizo maoperation za kumfyeka huyo adui ADF, kwa sababu wanakuwa wakimupiga, wanaacha njia, adui anakimbia anakimbia kwenye mamiji ambapo kunakuwa waraia, na inakuwa kama ni kucheza, na wanampatia wakati ya kuendelea kufanya hiyo aventure ya kuweza kuua watu. Na tunawaomba wasiwe wakizarau mahabari ambazo waraia watakuwa wakileta. Raia wanakuwa na njia mbalimbali za kuleta message kusema adui amepatikana nafasi fulani, adui ameonekana nafasi fulani. Hizo mahabari mbalimbali ambazo zinakuwa zikipita kwenye mitandao za ujamii, ni sharti wakuwa wakizichunguza na kuweza kufuatilia, wasiwe wakizidharau. Na kwa raia wetu tunasema kwanza pole, na hiyo pole ni kifo ambacho kimetugusa sisi sote. Tunaendelea kulia wa ndugu zetu, na kwa jamii ambazo ziliweza kupoteza wandugu zao wa kifamilia, tunasema tena tunalia pamoja na nyinyi, na tuweze kujipatia moyo, na tunaomba kwa raia wote kwa ujumla tuwe na roho ya kuweza kushikamana na kujipa nguvu, tusiweze tukiwa tukiitika kukimbia mamiji zetu ili kuachia huyo adui njia. Nadhani mainchi zingine wakati magaidi kama na hao walikuwa wakiingia, vijana walikuwa wakishika mipanga nao vile wakiwa wakifuatilia adui. Ni mwito ambao tunaita kwa raia tuweze kufuatilia yale ambayo Kitabu cha sheria yetu inasema kwa kipengele 63 na 64 ambacho kinatupatia na sisi hiyo nguvu ya kusema kama adui anakuja kuvamia nchi yetu, ni sharti tuweze tukajiprendre en charge, tuweze sisi wenyewe kujipigania. Ni sharti tuwe tukiwa na hiyo utayari wakati adui anaingia. Baada ya jeshi kuja kuintervenir, jeshi kuja kupigana, sisi kama vijana ambao tunapatikana kwenye hizo miji tuwe na roho ya kuweza kushimama na kukamata na sisi vile silaha ambazo zinaweza kutusaidia kwa kupigana na kupambana na huyo adui.
Basi ndugu Christophe Munyenderu, Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako ukikubali kufanya mahojiano nasi tangu mwanzo hadi mwisho.
Hiyo tunaisema kama Wakongomani wa damu wa kiuzazi ambao tumeteseka siku nyingi, na wamama zetu na wababa tunasema tuwe makini wakati tunapokuwa tukitembea ama tukilala ndani ya miji, tuwe tukiwa masikio yetu na iko nje, ili tuweze kujua ni nini ambayo inapitika, na wale ambao wanaenda kwenye shamba waweze kuwa makini, na kama wanaona adui wasiweze kubakia na habari, waweze kuleta habari kwa wahusika ili waweze kuchunguza na kufuatilia, ili tuweze kukomesha hii vita ya mauaji ambayo imekuwa ikitutesa siku nyingi na kubeba maisha ya wandugu zetu.
Mtazamaji pia msikilizaji wa channel yetu hii pendelevu, tunakushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Tunakuomba kabla ya kuondoka, haswa wewe ambao bado huja subscribe, haujajiabone, tafadhali usitoke, usiondoke kabla ya kujiabone. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kupartager, yaani kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hacha ni kushukuru wewe uliojitolea kwa kutoa muda wako wote kuanza nasi hadi vile tunavyohitimisha matangazo yetu.
Asanteni sana bwana mpashaji wa habari.
Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kuomba usibanduke, usiiache channel yako hii, endelea kuipenda na usikose zaidi sana kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tunazoziweka hewani. Asante kwa muda wako.